Na asubuhi yetu hii tunaanza na Mheshimiwa Livingstone Lusinde, atafuatia Mheshimiwa Godwin Kunambi na Mheshimiwa Ole Lakaita Edward ajiandae. Mheshimiwa Livingstone Lusinde, tafadhali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi hii ya kuchangia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa mafungu yote mawili, fungu namba 48 na fungu namba 3. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru wewe kwa kunipa nafasi ili nami niweze kusimama kwenye bunge letu tukufu niweze kutoa mchango wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa uteuzi wa waziri wa Wizara ya Ardhi Mheshimiwa Jerry Silaa. Mheshimiwa Rais kama kocha amechagua mshambuliaji mzuri, mtu mwenye uwezo na mtu ambaye kwa kweli amewaprove wrong watu wengi ambao walikuwa hawamfahamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukitazama namna wizara imewekwa vizuri kuanzia waziri, naibu wake, katibu mkuu, kamishna pamoja na watumishi wengine, utakubaliana nami kwamba Mheshimiwa Rais ana kusudi kubwa la kuhakikisha kwamba ardhi ya nchi yetu sio tu inapimwa na kupangwa, bali inakuwa kichocheo kikubwa cha maendeleo ya taifa la Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na pongezi kubwa za Mheshimiwa Waziri, tumeona viongozi wa dini wakimwombea dua wa dini karibu zote ambazo ziko katika taifa letu. Mimi ni ombi langu Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri huyu awekewe ulinzi, awekewe ulinzi ambao utamsaidia kumlinda katika kufanya kazi zake, maana kupambana na majambazi papa ya ardhi sio kitu kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kliniki ya ardhi aliyoanzisha Mheshimiwa Waziri imejibu vilio vingi vya Watanzania. Sasa ni ushauri wangu kwamba kila mkoa hauwezi kusubiri waziri afike, kila mkoa hauwezi kusubiri kliniki ya ardhi ifike. Ningependa kumshauri Mheshimiwa Waziri kuweka system maalum ya kushughulikia matatizo ya ardhi ambayo yeye akisema akiwa ofisini ile system yote inafanya kazi. Maana yake watendaji wake wote kuanzia mwenyekiti wa kijiji, diwani mpaka kufika taifani kwake, kuwe na utaratibu maalum wa kutoa haki kwa wananchi, kuliko kusubiri mtu mmoja afike na kliniki kutwa nzima. Kuna kipindi ameendesha kliniki mpaka saa 5 ya usiku. Hii sio sawa, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini jambo jingine Mheshimiwa Mwenyekiti ni mabaraza ya migogoro. Unajua kuna kitu ambacho sielewi, labda leo atanisaidia Mheshimiwa Waziri. Hivi haya mabaraza ni mabaraza ya kutatua migogoro au ya kuongeza migogoro? Kwa sababu mabaraza ya migogoro ya kata yamekuwa kichocheo kikubwa cha kuongeza migogoro ya ardhi kwenye maeneo yao, kwa sababu mapato yake hayafahamiki, bajeti ya kuendesha vikao vya baraza havifahamiki. Kwa hiyo imekuwa mtu mwenye fedha ndio mwenye haki. Yaani mtu yeyote mwenye fedha akienda kushtaki kwenye baraza la ardhi la kata, yeye ndio mshindi, kwa sababu yeye ndo atalilisha baraza, yeye ndo atalisafirisha baraza kwenda kuona eneo, yeye ndo atawarudisha, yeye atawagharimia chakula na posho. Sasa hii haiwezekani Mheshimiwa Mwenyekiti, ni lazima kufanya utaratibu maalumu, tujue chanzo cha mapato cha haya mabaraza ni kipi, haya mabaraza yanalipwa posho kutoka kwenye fungu gani. Lakini vile vile ni lazima kuwe na msaada wa uwezeshaji kielimu kutoka wilaya kushuka kwenye kata, maana hawa watu hawajui sheria za ardhi, wanachaguliwa tu pale. Na wakati mwingine wananchi wanalazimisha diwani mtoe huyu au diwani vunja baraza. Kwa hiyo utaratibu wake umekuwa mgumu sana. Kwa hiyo ni vyema chombo hichi Mheshimiwa Mwenyekiti kikawekewa nguvu kubwa ili kiweze kufanya kazi kisheria na mapato yake yafahamike kwamba wakikutana posho wanatoa wapi. Hivi kweli posho ya shilingi 5,000 unamlipa mjumbe wa baraza la kata anayeshughulikia mgogoro wa shilingi milioni 100, anashughulikia mgogoro wa shilingi milioni 10, alafu yeye analipwa posho shilingi 5,000? Ataacha kuchukua mpunga kwa huyu mtu mwenye hela na kumpa haki? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ni ushauri wangu kama kweli tunataka tuone haki inatendeka kwa upande wa ardhi, kwanza haya mabaraza ya kata yawezeshwe msaada wa elimu, wajue taratibu na elimu ya sheria, sheria za ardhi zinagawajwe, ili huyu mwenyekiti wa baraza la mgogoro awe ni mwenyekiti wa baraza la utatuzi wa mgogoro badala ya kuwa mwenyekiti wa kuendeleza migogoro.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna kikosi kazi cha Mheshimiwa Rais kinafanya kazi kwenye vijiji. Mimi nataka kumpongeza sana Mheshimiwa Rais, na hii inachukua fursa hii kama mjumbe wa NEC. Hawa watu wamekuwa wakipima ardhi mpaka vijijini. Mheshimiwa Samia ameonyesha tofauti kubwa. Sasa hivi kuna baadhi ya vijiji vinatembelewa, mashamba yanapimwa, wananchi wa vijijini wanapimiwa makazi yao. Hili ni jambo kubwa ambalo kama likiendelea, nataka niwaambie litatupa urahisi sana kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji. CCM inakwenda kuchukua ushindi yani kwa mtelezo kama vile ilikuwa imeweka. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kuwakumbuka watu wa vijijini. Ila ni rai yangu kwa wananchi kutumia vizuri hizi hati wanazopewa. Ni hati za miaka 50, lakini kama wote watakimbilia kuzikopea bila kuwa na utaratibu maalumu, wanaweza kujikuta tena mashamba yao yanakuja kufilisiwa na kuuzwa kwa utaratibu ambao utakuwa mbaya sana kwa mbele ya safari. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi, badala ya kukimbilia kwenda kukopea hizi hati, wawe wana uhakika kwamba una biashara na kwamba biashara yako inaweza kulipa huo mkopo unaenda kuukopa. Vinginevyo tutajiingiza kwenye matatizo makubwa sana ambayo hayana sababu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, Wizara ya Ardhi ikipima vizuri maeneo ya vijijini, tukajua wapi makazi, wapi mashamba, wapi maeneo ya malisho. Hii ni wizara mtambuka. Hata hayo majani ambayo juzi alikuwa anazungumzwa, majani bora kwa mifugo, tutajua tuyapande wapi. Lakini kama tutakuwa hatujapima na kutenga ardhi yetu vizuri, itakuwa ngumu sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mimi leo nilikuwa nimesimama kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ameipanga hii Wizara ya Ardhi, lakini kwa spidi yao ambayo wanafanya kazi kuhakikisha kwamba hati zinapatikana, lakini utoaji wa haki na kusimamia kuona watu wanyonge nao wakipatiwa haki zao. Tumeona taasisi za dini zikirudishiwa viwanja vyao ambavyo watu wa dini hawawezi wakaenda mahakamani wakaanza kusumbuana na watu kutwa nzima, lakini wengine wanaomba dua tu, Mwenyezi Mungu atajalia ardhi yetu itarudi. Lakini tumeona Mheshimiwa Waziri akisimama na kutoa haki kwa taasisi zetu za dini ambazo zimekuwa zikiombea taifa hili, zikimwombea rais na zikiombea amani ya taifa hili. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante sana pia asante kwa kujali muda.